One TV. Leo katika kipindi chetu cha mwanasiasa wa wiki tunaye Bwana Idi Adam Mizumo, ni katibu wa uhamasishaji na chipukizi mkoa wa Pwani. Atazungumza masuala mbalimbali. Habari za leo bwana?
Bwana salamu kwema mheshimiwa.
Safi kabisa. Safi. Watazamaji wa Mkuranga One TV wanataka kumfahamu Idi Adam Mizumo ni nani? Umezaliwa lini? Wapi? Wapi umepata elimu yako? Lini umeanza kujihusisha na masuala ya kisiasa mpaka ukachaguliwa katika nafasi? Tupe historia kwa kifupi, karibu.
Asante, nashukuru ndugu mwandishi. Kama ulivyotangulia awali kunitambulisha, naitwa Idi Adam Mizumo, ndiye katibu wa uhamasishaji na chipukizi UVCCM mkoa wa Pwani 2022 2027. Kwa ufupi tu wa mimi nilivyo ama kuzaliwa kwangu, mimi ni mzaliwa wa Pwani, wilaya hii ya Mkuranga, katika kijiji kimoja kinaitwa cha Mlamleni, kitongoji cha Kimbanguliwe. Na elimu yangu ya msingi nilipatia hapo shule ya msingi ya Mipepo na kadhalika, nikaendelea kupata elimu yangu ya sekondari Ibn Abbas Sheria Academy pale, lakini pia nikaenda kusoma Tanga. Mfumo wangu wa elimu uliendelea kwa namna hiyo. Kwa haraka haraka tu ama kwa taarifa fupi, mimi nilijiunga kwenye Chama cha Mapinduzi muda mrefu kidogo. Nilijiunga nikiwa chipukizi wa Chama cha Mapinduzi, wakati huo nikiwa naishi Kimbanguliwe ya Mlamleni, kwa sababu nimezaliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nimezaliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo sikutokea nje. Bahati nzuri nimeendelea na masomo yangu na baadaye nilipoanza kuwa na akili yangu mwenyewe kutambua kwamba namna gani sasa mfumo wa maisha ulivyo na mimi nahitaji kuingia kwenye siasa, nikaamua sasa kuingia mimi mwenyewe kwa mapenzi yangu kuendelea kujiunga zaidi na Chama cha Mapinduzi kama nilivyokuwa nikitokea hapo awali.
Asante. Sasa tuje katika nafasi yako. Umesema kwamba wewe ni katibu wa uhamasishaji na chipukizi mkoa wa Pwani.
Ndio.
Hebu tuambie hii nafasi ipo kikatiba, na kama ipo kikatiba, katika katiba ile ya mwanzo au katika hii katiba ya Chama cha Mapinduzi iliyotiwa viraka hivi karibuni? Karibu.
Asante. Sisi kwenye chama chetu, Chama cha Mapinduzi, tuna katiba ya Chama cha Mapinduzi, lakini chama hiki Chama cha Mapinduzi kina jumuiya.
Ndio.
Jumuiya zake kuu ni tatu. UVCCM, jumuiya ya wazazi na jumuiya ya UWT. Jumuiya hizi zinatokana na Chama cha Mapinduzi.
Hebu changanua UVCCM ni nini?
Ndio. UVCCM ni umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi na umoja wa wazazi.
Ehe, nyingine?
Hiyo jumuiya ya wazazi ni umoja wa wazazi wa Chama cha Mapinduzi, na nyingine ni umoja wa kina mama wa Chama cha Mapinduzi.
Sawa. Sawa, karibu, endelea.
Sasa kwenye hizi jumuiya zina miongozo, zina kanuni.
Ndio.
Ukiondoa katiba kuna kanuni ambazo kanuni zinatuongoza katika kufanya kazi wetu.
Ndio.
Kwenye kanuni ya umoja wa vijana, katika viongozi wa sehemu kwenye matawi, kata, wilaya, utakuta kuna katibu, mwenyekiti na katibu wa uhamasishaji na chipukizi kwenye ngazi ya kata mpaka taifa, matawi mpaka taifa. Kwa hiyo tupo ndani ya kanuni.
Asante. Hebu tuambie kazi ya katibu wa uhamasishaji na chipukizi, shughuli zake haswa ni nini kuanzia ngazi ya tawi mpaka taifa?
Asante ndugu mwandishi. Majukumu manake hapa.
Ndio.
Sasa ukisoma katika kanuni yetu ya umoja wa vijana, yameelezewa mengi mule, yameelezewa mengi, lakini kwanza ufahamu katibu wa uhamasishaji na chipukizi anakuwa ni mjumbe halali kwa nafasi yake ya kamati ya utekelezaji.
Ndio.
Kamati ya utekelezaji kwa maana ndio chombo ambacho kinakwenda kinasimamia zile jumuiya, kinasimamia vijana wenzao katika sehemu ambayo wanaowaongoza. Kwa hiyo moja ya majukumu yangu mimi kama katibu wa hamasa ni kuhakikisha na kwenda kuhamasisha chipukizi wa Chama cha Mapinduzi kuwepo katika mkoa wetu, lakini katika sehemu zote wanafanya hivyo. Lakini pia ni kwenda kuhakikisha umoja wa vijana sehemu hii ya chipukizi ndio sehemu kuu ya sasa ilionigusa mimi kama katibu wa hamasa, chipukizi wa Chama cha Mapinduzi, kuona wapo na wakiwa hai, lakini tukiendelea kuwapika hawa chipukizi kuja katika umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Haya ni machache katika majukumu yangu, lakini usisahau ya kwamba mimi naenda kusaidia majukumu ya katibu wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, lakini mwenyekiti umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi maana yake ni msaidizi wa watu hao wa mkoa, maana yake kwa nafasi yangu ya mkoa, lakini kwenye tawi nao watakuwa wanasaidia kwenye tawi, kwenye kata watasaidia kwenye kata, na kwenye wilaya watasaidia kwenye wilaya.
Ndio.
Kwa hiyo ukizungumzia umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kuanzia kwenye tawi mpaka taifa, Maana yake sisi makatibu hamasa ni sehemu ya kusaidia majukumu ya viongozi wetu hawa niliowataja.
Asante. Tumekuwa tukishuhudia mara nyingi hususan kipindi kinapokaribia chaguzi za nje kwamba huu umoja wenu wa vijana huwa mnachukuliwa kuwekwa kwenye makambi.
Ndio.
Lakini haifahamiki, na hata katika chaguzi baadhi ya vyama vya siasa vimeshiriki katika chaguzi wamekuwa wakilalamika kwamba nyinyi vijana mnawekwa kwenye makambi, lakini haifahamiki kwenye makambi shughuli zenu nini. Hebu tuambie kwanza shughuli za kambi vijana kuwekwa ni nini? Maanake isije kuwa kwamba mnawekwa huko kufanya mafunzo ambayo labda ya kijeshi na majeshi yetu. Karibu.
Asante. Kwanza naomba nikueleze jambo moja. Chama cha Mapinduzi kimejipambanua.
Ndio.
Kimejipambanua katika chama ambacho kimejipambanua kila idara ya Chama cha Mapinduzi.